Dada anaitwa Sara na mumewe anaitwa Michael. Sasa walipata changamoto moja ya kumzaa mtoto mwenye maumbile makubwa, so akawa anaumiza kichwa sana kufikiria mtoto wao atamlea vipi. Yule mtoto anaitwa Sam, mwisho wa siku akaja kuwa mkubwa, akaja kutimiza miaka 18. Sasa mara baada ya kutimiza miaka 18 akawa tushei kwenye ile nyumba ambayo anaishi mzee wake na mama yake, kwa sababu alikuwa na maumbile makubwa sana. So ikatakiwa sasa baba yake na mama yake waweze kufanya harakati za kumwandalia nyumba nyingine nje ya kiwanja chao, na wakawa wamekamilisha kumwandalia nyumba. Sasa changamoto nyingine ikaja kwamba Sam toka hatua zake za ukuaji hadi anafikia hiyo stage hajawahi kucheza na watoto wenzake, na unajua tena watoto wa mbele ni watoto fulani ambao mara nyingi sana wanapendaga kujaligi sana michezo, na hata wazazi wao wanakuwaga wanawapaga nafasi yani kutumia muda mwingi kwenye kucheza. Sasa ile hali ikawa inamjia na ikawa inamchanganya sana kiakili, kwa sababu alikuwa hajawahi kujichanganya na wenzake na kucheza michezo hapa na pale kutokana na maumbile yake kuwa makubwa. Sasa Sam alikuwa na kawaida ya kutoroka pale nyumbani usiku na kwenda kutembea kwa sababu alikuwa hapati muda tofauti na usiku. So alikuwa kila siku za Mungu ni lazima atoroke usiku kwenda kufanya matembezi yake, kwa sababu kwa muda huo watu wengi sana walikuwa hawamuoni na walikuwa hawashuhudii maombi yake. Sasa siku hiyo akawa ameenda hapo chooni. Mara baada ya kwenda hapo chooni akawa sasa amejivesha ni mavitu vitu fulani ambavyo wanafanana na majani ambayo yalikuwepo maeneo yale. Sasa kuna mshikaji mmoja hivi wa chuoni akawa amejisikia sasa haja ndogo, akawa anaenda kujisaidia, na mazingira ambayo alikuwa anaenda kujisaidia ni mazingira ambayo Sam alikuwa akasimama sasa. So jamaa aliposogea pale akashangaa, mbona kama mtu unatikisika design hii? Na kweli bwana, alipojaribu tena kusogea mbele akashangaa unatikisika, kwa yaani mimi tu ndo naiona au na wenzangu vile nyuma anaiona. Akawa mchanganyikiwa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. So akawa miss kama mbona kama ni kweli ni mti, kwa nini unanifuata na kwa nini unarudi nyuma? So jamaa akawa anamcheki Sam machoni na Sam akawa amemkazia, ila mara baada ya muda akaona hapa itakuwa jao. Sam akaamua kupita hivi. Sasa siku ya pili Sam alikuwa anafukuza ndege, na mara baada ya kufukuza ndege akawa amefukuza ndege hadi kuelekea kwenye ile mitaa ya wale jamaa ambao walikuwa wanasoma pale chuo na yule mshikaji ambaye alimshuhudia ile siku ambaye alijifananisha na mti. Sasa mara baada ya kumuona Sam akawa amejificha, yule jamaa akamwambia bwana, tokea kama vipi njoo, mbona hivyo sasa unajificha ficha mazingira fulani. So jamaa akaona ni kitu cha ajabu sana kuona ni mtu wa design ile, mtu mrefu na ana maumbile makubwa kama yale. Sasa hapo Sam ndo akawa amejenga ushikaji sasa na jamaa ambao walikuwa ni wa mtaani, yani wauni fulani hivi, lakini ni wanachuo fulani, yani wenye mwezi. So Sam akawa yuko nao karibu na akawa wanapita hivi na hivi, yani chocho kwa chocho nini kwenye starehe design kama hiyo. Sam akawa anapata baadhi ya uzoefu kutokea kwa wale washikaji. Mara baada ya pale Sam sasa ndo akawa na watu ambao kibao ambao walikuwa wamemzoea na akawa na ulo kutoka mchana na kuelekea kwenye mizunguko yake. Sasa siku moja alienda kwenye duka moja hivi hapo hapo mjini akakutana na dem fulani ambaye alikuwa ni mkali sana, na mara baada ya kuwa mkali akawa ametengeneza mazingira fulani ya kumapproach, ndo akawa mwanamke wake. Sasa kitu ambacho kinafurahisha siku ya kwanza kwamba hakuweza kufanya kitu chochote, lakini walikuwa wamelala tu na design fulani hivi, mshikaji akawa kalizika, ni hata kama kalala naye tu yule binti, lakini akawa amrizika. Miongoni mwa shoti ambazo zimeweza kupoa sana. Sasa Sam alikuwa na uwezo mwingine ambao hakuweza kuugundua kwa haraka haraka. Ni miongoni mwa mtu ambaye ana spidi kinoma, na yani kwa jambo lolote akifanya hiyo spidi yake ni watu wote mnakuwa mnabaki kwenye sekunde ile ile, yani ana uwezo wa kuagandisha na kufanya kitu chake na kupita hivi. So ikawa inapelekea mazingira sasa atakiwa na washikaji zake, labda akiingia sehemu hivi anagandisha wana, alafu then anafanya harakati zake na wanawe, then wanapita hivi. So ile hali sasa wananchi na baadhi ya askari wakaanza kumfuatilia sasa kutokana na mazingira fulani ya ajabu ambao wazungu mara nyingi wanakuwa hawafagilii, na ukizingatia kwamba Sam ni Black American, ngozi nyeusi, na wazungu wenye ngozi nyeusi kama wana upinzani fulani kwa design fulani hivi. Sasa mwisho wa siku akawa anashindwa hata kumkamata wale askari. Walichokiamua akaamua kufanya tangazo kwamba mtu yote ambaye ataweza kumkamata Sam ataweza kupata kitita fulani hivi cha dola mingi sana ya Kimarekani. Na kweli bwana, kuna mzee mmoja bwana anaitwa Edward. Mzee Edward bwana akaamua kutengeneza mavazi yake kama roboti na akaanza kumsaka, na mwisho wa siku akaweza kumpata, akawa amemzimisha. Sasa kipengele kilikuwa ni kumvuta kumpeleka kituoni, na hana sehemu nyingine yoyote ya kumpakiza kuonekana ana uwezo wa kufika naye kituoni. Bana, itafute hii hapa, ni bonge la movie inaitwa I Am Virgo. Ni miongoni mwa movie ambayo mimi nimeitazama na kuweza kuikubali kinoma noma, tu nikaweza niweze kusogezea kireview chake fulani hivi ili utamu zaidi nisikumalizie uweze kutafuta mwenyewe. Mimi naitwa Kana Africa pa Wiz Mix. Thanks sana kwa kutenga time yako. Tukutane tena time nyingine.